Ubaba sio cheo. Ubaba sio rika. Ubaba sio jina la ubatizo. Ubaba sio urithi. Ubaba sio tu jinsia fulani. Ubaba sio mavazi fulani. Ubaba sio sauti nzito. Ubaba sio kiti fulani. Ubaba sio umri fulani. Ubaba sio wingi wa miaka. Ubaba sio misuli fulani. Ubaba sio ubabe fulani, bali ubaba ni akili ya kiungu. Ubaba ni ufahamu wa kiungu. Sifa kuu ya kwanza ya ubaba ni akili. Kipimo cha ubaba ni akili. Kinachofunua ubaba ni akili. Ubaba umelala kwenye akili. Ubaba umebebwa na akili. Hakuna ubaba kama hakuna akili. Kabla ya ubaba haujawa jinsia, ubaba unaanza na akili. Nguzo ya kwanza ya ubaba ni akili. Kipimo cha ubaba ni akili. Kabla ubaba haujawa miaka, unakuwa akili kwanza. Uzito wa baba ni akili. Kuitwa baba ni kuitwa akili. Ubaba na akili ni mapacha, lazima viende pamoja. Ukinyang'anywa akili, umenyang'anywa ubaba. Sifa ya kwanza ya ubaba ni akili. Ubaba ungekuwa ni ubabe, wababe wote wangeitwa wababa, lakini kwa kuwa ubaba sio babe, wababe sio wababa, kwa sababu baba sio babe, ubaba ni akili.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila iitwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.